Nikushukuru sana msemaji wetu na mwenyekiti wa wasemaji wote wa mpira wetu wa Tanzania kwa hotuba nzuri. Naamini ujumbe umefika na wanachama wetu na mashabiki wetu wameelewa sasa kwenye mechi hii tunahitaji kitu gani. Sasa mimi nimepewa kazi ndogo tu ya kutoa ratiba ya kuelekea mchezo wetu, ratiba yetu ya hamasa. Lakini msemaji wangu, kama utaniruhusu kidogo niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwa nini wanapaswa pia waje, niongezee kidogo nyama. Ndugu zangu, kama kuna mechi wana Yanga tulikuwa tunaihitaji basi ni hii, kwa sababu ukiliangalia grupu letu alihitaji ramli kama ambavyo msemaji wetu alivyosema, alihitaji ananado kama magrupu mengine, si ndio bwana? Linahitaji ushinde nyumbani kwako kwanza, alafu wao wengine ndio wakupigie hesabu wewe. Na ili tuweze kushinda kwenye mechi hii ni lazima mwanachama na shabiki wa Yanga utimize wajibu wako. Na wajibu namba moja ni kuhakikisha tunakwenda kuwatendea haki wachezaji wetu kwa kuja uwanjani tena kwa wingi. Tumeona mechi kadhaa mashabiki wetu wanaotoka mikoani, kwa kweli tuwapongeze sana, wanafanya kazi kubwa sana. Wanatoka umbali mrefu wanakuja uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wapo wenzetu pia wa Dar es Salaam wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja, lakini idadi ya mashabiki wa kwenye mkoa huu ambao mechi husika inachezwa kidogo kumekuwa kuna kutegea. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga na wanachama ambao wapo kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam na mechi hii inachezwa kwa Mkapa tena Jumamosi, hakuna excuse, lazima tuje uwanjani. Yaani ifike wakati tuache sasa kubembelezana, alafu tujue ni nini ambacho tunapaswa tukifanye kwenye mechi hiyo ili tuweze kufurahi wote kwa pamoja baada ya mechi hiyo kuisha. Tuna kila sababu za kuja kwenye mechi hiyo. Ukiangalia kwenye timu yetu, Mwarabu anakuja kucheza na Yanga ambayo ndio ina mchezaji ambaye kwenye ranks za ufungaji kwenye michuano hii ye yuko nafasi ya pili. Wao hawana mtu kama huyo, sisi tunaye. Kwa nini wewe usije uwanjani? Yaani una sababu zipi ambazo zitakufanya wewe usije uwanjani wakati timu yako ipo kwenye ubora? Wenzetu wanatafuta ubora huu hawaupati, sisi tunao. Sisi tunacheza nyumbani, kwa nini tusiwe? Wenzetu wanaenda wapi huko wanahangaika, sisi tuko nyumbani, kwa nini usije? Yupo mtu mmoja aliniambia, yani wenzetu nyinyi mnacheza nyumbani, mna timu iliyokuwa bora, ipo kwenye performance nzuri, alafu sisi tunakwenda kule bado pia tuna matarajio, tunataka tufanye vizuri. Yaani mtu anakwenda ugenini na yeye eti anaamini atafanyaje? Atavuka. Yaani sasa anakuvaa msuli afu kapande mnazi. Ndio hao wenzetu. Sasa sisi tuko nyumbani, kundi linaturuhusu, ukishinda nyumbani wao ndio wanakupigia hesabu, sio wewe tena. Kwa nini tusije uwanjani wana Yanga? Sasa mimi niwaombe kama mwenezi, Ally Kamwe wewe ni shahidi. Rais wetu amesema, bwana umevaa nguo za kikomando, kuna nyota yako inakuja uwanja ukijaa. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga, kuna nyota inatakiwa ije, ili vazi bado jeupe, si ndio? Sasa zije nyota hapa kwa kuujaza uwanja, hatuna sababu za kukaa nyumbani. Kwa hiyo sasa tutakuwa na ratiba yetu ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wetu huu. Siku ya tarehe 20,
Asante.
Mambo ya GSM haya. Siku ya tarehe 20 tutaanza hamasa yetu pale Mbagala kuanzia asubuhi mpaka muda ambao tutakwenda wote kwenye mchezo wetu wa FA. Siku ya tarehe 20 kesho manake pale Mbagala sokoni.
Kesho.
Siku ya tarehe 21 tutakuwepo eneo la Vingunguti sokoni pia. Haya maeneo yote ninayoyataja tayari watu wamekwisha jiandaa kwa ajili ya kumpokea msemaji wetu, kwa ajili ya kupokea viongozi wa Yanga, kwa ajili ya kupokea hamasa kuelekea mchezo wetu.
Kwa wewe mwana Yanga uliyekuwepo maeneo haya ninayoendelea kuyataja hapa, huna sababu za kukaa nyumbani. Njoo tujumuike kwa pamoja, njoo tuiteke hii wiki. Hii wiki inatakiwa iwe wiki yetu sisi. Yaani kile kinachozungumzwa ni mechi yetu sisi dhidi ya Mwarabu. Basi. Sasa tarehe 22 tutakuwepo pale Ubungo simu 2000. Tarehe 22 na tarehe 23 tutakwenda pale Magufuli Bus Terminal Mbezi. Alafu tarehe 24 sasa, kwa sababu ndo siku yenyewe ya kumshughulikia mtu, maana nataka tumpige Mwarabu, sawa bwana, kama idadi ya majina ya nywele, yani kuna goli moja nywele zikiwa hapa zina jina lake, zikija hapa zina jina lake, zikija hapa, yote ni idadi ya magoli. Ndio nataka tumfanyie hivyo Mwarabu, kwa sababu yeye kuna kitu pia alikifanya kule, sisi tukaambia haina shida, upo nyumbani, lakini sisi ni people, tutakutana. Sasa amekuja kwenye ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, amekuja kwenye ulingo wetu, kwa hiyo lazima tumshughulikie. Lakini haya yote hayawezi kufanyika bila mwana Yanga, kila mmoja wetu kwa nafsi yake kuamua kujitoa siku hiyo na kuja uwanjani. Kila mtu atimize wajibu wake, alafu tuwaachie wachezaji sasa watupe burudani ambayo wametuandalia. Mimi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Nadhani kama kuna nyingine utanipa maelekezo kiongozi wangu.
Karibisha sasa mkurugenzi aje azungumze na wanachama.
Sawa, sasa tunaye mkurugenzi hapa wa masoko, wanachama pamoja na mashabiki, naye ana jambo lake. Ni kuachie kompyuta yangu ya kwako.
Kila mtu ana yake. Kuna Apple na HP, usishangae. Usishangae. Asante sana Ali, afisa habari na mwenyekiti wa wasemaji wote nchini na nje ya nchi. Asante sana Jimmy kwa hotuba nzuri na utangulizi mzuri. Ndugu waandishi wa habari, wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa Young Africans mliopo nchini na nje ya nchi, napenda kuchukua fursa hii nikiwa kama mkuu wa idara inayowasimamia nyinyi, maana nyinyi ndio wenye timu hii. Yaani hapa mimi nazungumza na nyinyi wenye timu ambao ni wanachama, washabiki na wapenzi wa Young Africans popote mlipo. Nazungumza na nyinyi kama wamiliki halali wa timu hii. Hii ni timu yenu. Sasa timu yenu au mtoto wenu anawahitaji mje kumsapoti. Na ni juzi tu mwishoni wa juma lililopita, takwimu zinaonyesha nyinyi wapenzi na mashabiki wetu mko wengi kuliko klabu yoyote Afrika ukiacha National Hall. Mko milioni 35. Na uwanja tunaokwenda kuchezea hii mechi unahitaji watu 60,000 peke yake. Sasa natumia fursa hii kuwaomba tukaonyeshe wingi wetu kwa vitendo. Ameshasema msemaji mambo mengi sana na takwimu hazihitaji kurudia. Ameshazungumza mwenezi wetu wa idara, ametoa na programu ambazo tutazifanya, lakini zote hazitakuwa na maana kama nyinyi wanachama na wapenzi wetu hamtaweza kujitokeza uwanjani. Haitakuwa na maana. Haitakuwa na maana kama tutasubiri kuanza kuomba Mungu tutakapokwenda kucheza mechi ya away wakati nyumbani tulitakiwa kufanya vizuri. Na nyinyi wenye timu hii mnatakiwa kushiriki kwa 100%. Ndio maana msemaji amesema hapa, ukiwa na chochote unachohisi, na sisi ujue huwa hatutanii. Na hatutanii tukianza na kwamba mimi Ali hapa amesema kwamba anasubiri zikue. Mimi nafikiri kesho au jioni leo nitapita saluni tayari. Lazima tuonyeshe mifano. Kwa hiyo hapa itakaa bleach ya kutosha. Hii ni kuonyesha kwamba ni namna gani tuko serious na tunataka mechi hii tuweze kupata ushindi. Hamasa hii itakwenda kwa wachezaji wetu, lakini hamasa hii miongoni mwetu iende ikalete chachu ya ushindi pale uwanjani, kwa sababu ni pointi tatu za muhimu ambazo tunazihitaji kutoka kwenu. Kwa nyinyi kama wamiliki wa timu hii, wanachama wa Young Africans, tunawahitaji sana. Lakini cha pili ni sehemu ambayo kwenye idara yangu ya wanachama na mashabiki, juzi tumetoka kuzindua kadi maalum ambayo inaitwa Black Card. Ni kwa mara ya kwanza wanachama wanaomiliki Black Card Wanakwenda kuanza kuenjoy thamani ya gharama ya waliolipia kadi yao. Tutakuwa tuna program maalum kwa ajili yao kama watu maalum na wanachama maalum kupitia mchezo huu. Kwa hiyo wewe unayetakiwa kupendeza mwanachama, ujue unapendeza kwa ajili ya klabu yako. Ujue unapendeza kwa ajili ya timu yako. Wewe shabiki, wewe mpenzi wa Young Africans, ninakuomba ufike uwanjani bila kukosa. Mliopo Dar es Salaam, uwe kiongozi wa tawi, usiwe kiongozi, uwe shabiki, shughuli zote tutakazoziendesha kuanzia kesho ni shughuli zenu nyinyi wanachama na wapenzi wa klabu yetu. Timu hii kwenye mechi hizi tunawakabidhi eneo hili la hamasa, kwa sababu eneo la uandaaji wa timu na mengine yote tayari uongozi wa Mhandisi Hersi Said na kamati yake tendaji umeshamaliza kazi. Sasa kilichobaki ni nyinyi wenye timu yenu mliowapa ridhaa viongozi hawa kuja kuonyesha kwa vitendo. Hatuhitaji tena kuanza kupigiana ramli na kuanza kuwapush. Viingilio vilivyowekwa ni rafiki, tuko milioni 35 na sio milioni 35 kwa bla bla. Mfano leo nimepokea simu asubuhi, kuna wanachama wa Young Africans wako Malawi, wako 201 na wanatakiwa kujisajili tukafungue tawi Malawi. Kwa hiyo haya yote na jitihada zote ambazo tulikuwa tuzifanya za kuwakusanya pamoja na kuhakikisha kwamba tunaweka program nzuri kwenye mechi za ndani, mechi hii ni ya muhimu, ndio maana tumeiandika kitaalamu zaidi. Yaani ule ujumbe unajieleza vitu vingi sana. Sasa utaalamu usiishie kwa wachezaji kwenye juhudi zao, utaalamu uishie kwetu sisi kuanzia maandalizi, hamasa mpaka namna ya kushangilia uwanjani. Kuna mechi moja sitaweza kuisahau kwenye msimu uliopita, tulicheza na TP Mazembe. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, mashabiki wetu mlifanya vizuri sana. Sasa hile iwe kama ni mwanzo tu, nahitaji na haya tutakuwa tukiyazungumza kupitia hamasa zetu. Hamasa tutakazozifanya juma hili lote, ni lazima washabiki muelewe, sio tu kuweka bridge na kupendeza na kuja uwanjani. Kweli tunawahitaji, lakini tukifika pale tukashangilie kama ndio mechi yetu ya fainali ya mwisho. Kwa hiyo bila kwenda mbali na kuongeza na kusema mengi sana, natumaini wanachama wetu ni wasikivu. Young Africans ina wanachama na mashabiki wasikivu kuliko klabu yoyote nchi hii. Niombe nitumie fursa hii kuwakaribisha sana na kuwatakia maandalizi mema wanachama wetu wote na wapenzi wetu popote mlipo, na nyinyi wote mnaotaka kuanza safari zenu, tunawatakia safari njema na Mungu awatangulie. Tutategemea kuwapokea na kuungana nanyi mara baada ya press hii. Tuko tayari kuanza kuwapokea. Yaani hatuhitaji tena kusubiri kesho hadi. Tunahitaji mara baada ya press hii. Uliepo karibu, mnaokuja, mkishafika watu watano tu, tumeni picha mposti. Tuna media team nzuri, tuta create content nzuri kwa ajili ya kuimarisha eneo la hamasa kuelekea mchezo huu muhimu kwetu sisi. Baada ya kusema hayo, sijui kama hali tutakuwa na chochote cha kuongezea. Yes, nakukaribisha kwa ajili ya kumalizia.
Asante sana mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama, bonge la mtu Ibrahim. Asante sana mwenezi Jimmy Kindoki kwa kutoa ratiba nzuri ya hamasa. Nafasi imerudi kwenu ndugu zangu waandishi wa habari. Kama yuko mtu ana swali, tupokee maswali matatu tumalize hili jambo, tukaanze mchaka mchaka wa wiki ya kibingwa. Wiki ya Pacome Day kitaalam. Sasa unapouliza swali inabidi uanze kusema naitwa Ali Shabani Kamwe, labda natokea Yanga TV, Pacome Day kitaalam zaidi. Swali langu ni, tunapokea swali lako. Usipotamka hivyo karibu Nasibu Mkoma, weka Pacome Day kitaalam zaidi. Njoo, watu wanasemaga maswali huwa hayasikiki. Kwa hiyo kamata hii, watu wa nyumbani pia wasikie maswali ambayo tunayauliza. Kumradhi bwana, saidie tu.
Sawa, mimi naitwa Nasibu Mkoma, natokea Clouds Media. Swali langu kubwa wakati tunaelekea kwenye Pacome Day kitaalamu zaidi, swali langu kubwa kwa Young Africans, hasa kwa Ally Kamwe, umesema kwamba tunaelekea kwenye mchezo huu na mmeupa jina la Pacome Day kama ambavyo mnaelekea kwenye mchezo kitaalamu zaidi, ambao kitaalamu zaidi.
Naam. Malizia kitaalam zaidi.
Nakumbuka kocha Gamondi ameshawahi kuzungumza kwenye press conference, amesema kwamba huwa hafurahishwi na hapendezwi na michezo kuitwa Wachezaji wote wana haki sawa, na yeye kama mwalimu hapendezewi kuona kwamba mchezo unakuwa unaitwa jina la mchezaji mmoja tofauti ambavyo yeye kama yeye anapenda. Lakini pia akasema yeye hawezi kuzungumza zaidi kwa sababu anafahamu hiyo ndio falsafa ya club kwa ajili ya kufanya marketing pamoja na kupromote ili watu waje uwanjani na kuishangilia timu yao. Pengine hili nyinyi mmeliangalia, lakini kama mmeliangalia ni namna gani ambavyo mnaona pengine inaweza ikawa na athari chanya ama athari hasi kwenye michezo kama hii na namna ambavyo mnawapa majina wachezaji?
Pacome Day kitaalam zaidi. Njoo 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 Nasibu. Shika hii simu yangu, onyesha na Watanzania mtu wa mwisho kunipigia hapo ni nani?
Coach Gamondi
Alete. Saa ngapi alipiga?
piga saa 4:30.
Immediate wakati tunataka tuanze press conference. Kumbuke press yetu imechelewa kuanza kama dakika 5 hivi. Coach Gamondi alinipigia saa 4:30 akaniambia nipo mbele ya TV, sioni press ikianza. Saa 4:30 sioni press conference ikianza, na yeye ameshajiandaa kitaalam zaidi kuja kuleta balaa siku ya Jumamosi. Kumwambia kocha, tuna changamoto kidogo tunaishughulikia, tunakwenda kwenye press conference. Akasema nenda kawaambie wananchi hii Pacome Day ni yetu wote, na ndio maana tunasema kitaalam zaidi, yaani Yanga yote mapigo tutakayopiga Jumamosi, style tutakayotumia Jumamosi ya kiuchezaji ni kitaalam zaidi. Umezungumza kuhusu kocha Gamondi na statement aliyoitoa tukielekea mchezo dhidi ya Al Ahly. Ilikuwa mechi dhidi ya Al Ahly na ilikuwa ni Baka Day. Tulifanya mazungumzo na coach Gamondi na yeye mwenyewe kwa kinywa chake, mtapata nafasi ya kukutana naye kwenye press conference nyingine, na naamini siku ile baadhi ya watu pengine hamkuelewa jibu lake na mkapick wrong information kuileta public. Yeye mwenyewe amekiri ameona impact kubwa ya kikosi pindi ambako mechi zinahamasishwa kwa kupitia mchezaji, na amekiri kwamba amevutiwa pia na performance kubwa ya Ibrahim Bacca kushirikiana na wenzake kwenye mechi dhidi ya National Ahly baada ya mchezo.
Hiyo ni baada ya mchezo.
Yes. Kwa hiyo maana yake sasa hivi kama kuna mtu namba moja ambaye naye atusaidia kutugea sasa hivi twende na huyu ni coach Gamondi. Unipata vizuri Nasibu, eh? Tumekaa naye na wote na wachezaji wote tumekubaliana. Na hii tuiweke sawa. Yaani hizi zinakwenda zinaanguka hivi kama matikiti yale ya Diamond yanaanguka tu. Umeelewa? Ambaye hii imekupita itakuja. Kwa mfano, nilikuwa namwambia mwanangu Dickson Kibabage. Kaambia wewe kimbia kimbia huku, kuna siku utashangaa Yanga iko nusu finali, alafu kwenu Morogoro wanaimba Kibabage Day. Nusu finali. Maana yake ni kwamba tunakwenda hatua kwa hatua kubrandi wachezaji wetu, kubrandi mechi zetu na kuongeza hamasa kuja viwanjani. Kwa hiyo Pacome Day kitaalam zaidi ina baraka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Kila mwana Yanga ambako yuko ameibariki Pacome Day, na ndio maana tumekubaliana hii itakuwa siku ya kitaalam zaidi watu kwenda kupata burudani. Swali la pili kama lipo, karibu kiongozi. Changama kidogo, changama kidogo muda. Kumbuka kusema Pacome Day kitaalam zaidi. Tutaandika swali lako hapa.
Jina langu ni Ali Matias, natokea Uhuru FM. Swali Uhuru FM.
Natokea?
Yes, Pacome kitaalamu zaidi. Swali
Pacome Day. Nisema Pacome pekee.
shabiki leo, sawa. Swali langu la kwanza, kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitoka hivi karibuni inaonyesha ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi barani Afrika, milioni 35. Je, swali langu sasa linakuja hapa. Hawa mashabiki 35 milioni mnawezaje kuwafanya wawe wanachama kwa maana zaidi ya kufikia idadi hiyo la milioni na kitu? Lakini hapo hapo unatazama ni mashabiki milioni 35, lakini unapozungumzia kwenye swala zima la mashabiki kujitokeza kwenye mechi zile tunazungumzia za ndani, bado unaona ni wachache sana kwa maana kujitokeza kiwanjani katika mechi za Yanga. Lakini hapo hapo nataka kufahamu hii Pacome Day kitaalamu zaidi, je, ndio itakuwa na hapo hapo kauli mbiu ambayo mtaenda nayo kwenye mechi ya Jumamosi?
Sawa.
Mjibu la wanachama.
Sawa.
Kuna maswali matatu, moja muhusika yuko hapa, na nafikiri mkurugenzi ungeandaa semina moja na waandishi wa habari siku moja, waite wape na wao, maana wewe ukizungumza na wenyekiti wa matawi ungetafuta semina moja siku moja. Hawa ni waungwana sana ndugu zetu, ukawaita ukawaeleza direction yako ya idara, nini ambacho wanataka kufanya kwa ajili ya mashabiki kwenda kutransform kuwa wanachama wa club. Kwa ndugu yangu, hili nitakuja kulijibu mkurugenzi hapa, lakini kuhusu kauli mbiu hiyo yenyewe imejitosheleza shekhe. Yaani hakuna slogan nyingine hapa. Tumesema ni Pacome Day kitaalam zaidi. Na kama umeenda madrasa hapo kwenye A mbili unaweka ain. Kitaalam. Unajua kuna utaalaf, kuna utaalam. Utaalamu ni ule wa kawaida, utaalam ni ule aliouimba Mbosso. Ule sana utaalam. Unaelewa bwana? Kwa hiyo ni kitaalam zaidi. Na ndio maana nimewambia kuanzia staili ya uchezaji, magoli tutakayofunga, tutakaposhangilia ni kitaalam zaidi. Ndio hakuna kauli mbiu nyingine. Hawa mashabiki milioni 35 wanakujaje Benjamin Mkapa? Kwanza wakija wote pale hawataingia, sababu uwanja unapokea capacity ya watu 60,000. Na ni kweli kwamba pamoja na kuwa na mashabiki milioni 35 bado hawajaji wengi Benjamin Mkapa. Na ndio maana tuko hapa kuwaambia umuhimu wa mchezo huu wa Jumamosi. Ndio maana tuko hapa na kamanda wa vita Chaka tu Chaka, tuko hapa na mkurugenzi wetu wa masoko kujaribu kuangalia namna gani nzuri ya kuwahamasisha hawa watu mashabiki wa Young Africans kuja kwa wingi Benjamin Mkapa, kujaa na kujua thamani ya pointi 3 dhidi ya CR Belouizdad. Swali la mwisho kama lipo. Yako matatu. Kwa hiyo tupokee yote basi, sawa, twende haraka haraka. Maswali matatu haya ya mwisho haraka haraka. Njoo asabani kidogo, aanze mtu mwenye suti. Hapana, sio suti, ni koti na suruali.
Okay, mimi naitwa Ali Mkuju.
Ali Kuju.
Tunatokea Main FM.
Mini FM.
Main.
Main FM. Ushahama kule. Main FM.
Okay, Pacome Day kitaalam zaidi.
Naam.
Swali langu mimi nilikuwa nataka niulize kidogo Bwana Ali. Katika mechi ya Belouizdad, mechi ya mwisho ya Yanga kufa na kupona. Kwa maono yangu mimi nilitarajia inawezekana ni katika mechi ambayo inawezekana ingetumiwa kwa kujaza uwanja. Katika namna gani? Tunaona baadhi ya mechi za nyumbani hapa kiingilio cha chini inakuwa ni 5,000. Tunaona mapengo yanakuaga. Yapo. Sawa, inawezekana labda tukatumia 5,000 lakini watu wakaingia na tukapata mapato, lakini nitarajia inawezekana katika sehemu ya mzunguko ili uwanja uweze kujaa, kwa sababu kama mkurugenzi naye aliweza kusema tusije kesho na kesho kutwa tukaanza kutumia dua nyingi, unaelewa? Tunaomba hii mechi ya mwisho sio unafanyaje? Kwa sababu natarajia inawezekana mechi hii hapa ndio kufa na kupona. Hiyo ya Al Ahly inawezekana sasa ndio tukaanza dua, unaelewa? Nitarajia inawezekana sasa kiingilio si lazimishi, labda 3,000, yani katika maono fulani, kwa sababu inawezekana 5,000 ikawa ni ndogo, lakini kuna watu wanatamani. Mtu inawezekana bajeti yake ni 5,000 mpaka anafika Taifa, lakini akijua labda ni 3,000, inawezekana. Ni maono yangu mimi, kwa sababu ndio mechi ya mwisho kupelekea kufa na kupona, sio Al Ahly. Sasa ikiweka 5,000 alafu tukaja tukaona kuna mapengo mapengo, inaweza ikaumiza. Inawezekana labda kuna vipato vinaweza tukaingia kutokana na 5,000, lakini ikiwa 3,000 alafu uwanja ukawa full house, watu wakakaa kwenye ngazi, nafikiri kwamba inaweza kuwa ni jambo zuri. Asante.
Sawa, ndugu yangu Ali ametoa maoni, na nikuhakikishie ndugu yangu Ali, hautaona pengo Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Hii mechi wananchi wanaitaka kweli kweli. Hii mechi wanayanga wana hamu nayo kweli kweli. Kama kuna kitu cha thamani kwa mwanayanga mwezi huu zaidi ni pointi 3 dhidi ya CR Belouizdad. Wanayanga wakishafika hatua ya kutamani jambo lao, hawa tungewaambia kiingilio ni 400,000 wangeenda. Hii mechi ni ya thamani zaidi kuliko kitu chochote kile kwa mwanayanga wiki hii. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi kabisa, kiingilio ni rafiki kabisa, na wanayanga watakwenda kuijaza Benjamin Mkapa Jumamosi bila shaka yoyote ile. Idadi ya mashabiki ambao wanatumia message kutoka mikoani wanakuja, hamasa ambayo tunaiona na tutakwenda kuitengeneza Kwenye mitaa mbalimbali ya jiji Dar es Salaam. Hakutakuwa na kiti kitakachokuwa wazi Benjamin Mkapa inshallah siku ya Jumamosi. Wanayanga wanaitaka hii mechi na watakwenda kuonyesha kwa vitendo ni kwa namna gani wako tayari kuishuhudia timu yao ikienda hatua ya robo fainali ya Champions League msimu huu. Hilo ni kutoa wasiwasi ndugu yangu Ali. Karibu
Yes, naitwa Petro Mzigo, natoka PMTV.
Petro Mzigo.
Swali langu kipengele A na B. Kipengele A, kitaalamu, yani haujafafanulia kitaalamu zaidi, haujafafanulia hilo neno.
Kitaalam zaidi, malizia neno zaidi.
Kuna misamiati mingi, kwa nini mmechagua kitaalamu zaidi na lina uhusiano gani na Pacome kwamba ana siku yake?
Ndio.
Hilo ni kipengele A. Lakini kipengele B, mashabiki wengi huwa wanapenda kuwahi uwanjani hasa siku kama hizi. Tunatengenezaje ile tunasema fans experience, mtu akaenda akaifurahia mechi kabla ya mchezo wenyewe husika, kwa maana ya kwamba burudani ambayo inapatikana nje ya kuanza kwa dakika 90 za mchezo. Kuna kitu gani cha ziada ambacho mmekiandaa kwa ajili ya mchezo?
Asante sana Petro Mzigu kutoka PMTV. Swali lake la kwanza anauliza kwa nini kitaalam zaidi? Kwa nini kitaalam zaidi? Hii ni Pacome Day na Pacome wote tunakubaliana ni mtaalam. Si ndio bwana eh? Ni Pacome Day na tunakubaliana wote hapa, hata kama msemi ndio ukweli. Hakuna mtaalam kwenye ligi yetu kwenye eneo la midfielder pale anapocheza Pacome kama Pacome. Mtaalam kweli, fundi, top scorer wa Champions League. Hata mkiumia ndo namba hizo. Ndo ukweli, inabidi usemwe. Kitaalam zaidi. Sasa Pacome ni mtaalam. Yanga imesheheni wataalamu. Golini kuna mtaalam kutoka Afcon, Djigui Diarra. Kulia kuna mtaalam Yao Yao Kouassi. Kote kuna wataalamu, katikati kuna wataalamu wengine pale. Mtaalam Baka, mtaalam Nondo, mtaalam Jobu. Wataalamu wamesheheni kila eneo. Kwenye bench kuna wataalamu. Gamondi Master ni mtaalam, Coach Musa ni mtaalam, meneja wote ni mtaalam. Kila mtu ana utaalamu wake pale kwenye kutoa huduma kwa ajili ya Yanga. Ofisini kuna wataalamu, engineer ni mtaalam. Tena mtaalam kweli. Arafat ni mtaalam. Wajumbe kama watendaji ni wataalamu. Secretariat imesheheni wataalamu, CEO ni mtaalamu. Wanachama kuna wataalamu. Mwenyekiti wa wasemaji.